Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kwelikweli. Kuna burudani ambayo kila mmoja alikuwa ana hamu ya kushuhudia katika masumbwi, hasa hasa ndani ya taifa la Tanzania, ni kushuhudia burudani ya ulingo kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Of course, mwaka huu na mwaka uliopita kulikuwa kuna tetesi zilivuma sana za wakali hawa kukutana, lakini mwisho wa siku hatujaweza kuona tukikata kiu mashabiki, hususan kwenye shauku kubwa ya kutaka kushuhudia mchezo wa masumbwi ndani ya taifa la Tanzania una hadhi gani, baada ya kuona majabali hawa wawili wangepata nafasi ya kupanda ulingoni. Kwanza kwenye ushawishi, lakini pia tuliona namna ambavyo pesa inatajwa kubwa sana kwenye hili pambano. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anatamani kuona mambo yatakuwaje. Sasa kwenye sababu kadhaa ambazo watu walikuwa wametoa, sisi tumejaribu kuzichambua tano ambazo tunaona hizi ni sababu haswa ambazo zimemfanya Hassan Mwakinyo aonekane amemkimbia Twaha Kasim Kiduku. Lakini pia baada ya hizi kuzitaja, nawe utatuchangia hapo kwenye maoni, wewe unaona kitu gani ambacho kimekwamisha pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Lakini hizi ambazo tunakusogezea sio kusema kwamba ndio zina uhalisia wa kuto kufanikiwa kwa hili pambano. Sababu ya kwanza ambayo tumeiona kwenye maoni ya wadau wengi ambao walikuwa wanazungumzia uwezekano wa kuwepo kwa hili pambano, watu wanasema kwamba sababu ya kwanza imekuwa kwenye rekodi zao. Hassan Mwakinyo anaonekana ana rekodi kubwa kumpita Twaha Kasim Kiduku kwa sababu ya hadhi ya mikanda ambayo anaimiliki Hassan Mwakinyo au ambayo ameshawahi kuimiliki Hassan Mwakinyo pamoja na mikanda ambayo ameshawahi kuitwaa Twaha Kasim Kiduku. Yes, Hassan Mwakinyo kwa sasa tunafahamu ni bingwa wa WBO Africa. Mwaka huu alicheza pambano la kwanza kuwania ubingwa huu mwezi wa kwanza, nakumbuka ilikuwa tarehe 27 pale visiwani Zanzibar, New Amani Complex. Lakini pia tukaja kumshuhudia Hassan Mwakinyo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2024 akiweza kutetea kwa uzuri taji hilo, na sasa ni bingwa wa WBO Africa. Yes, kwa hiyo huu bingwa ni mkubwa sana tofauti na mabondia wengine. Katika hali ya kawaida tu inasemekana kwamba bondia ambaye ametengeneza rekodi mpya katika taifa la Tanzania kutoa ubingwa kutoka kwenye chama kikubwa cha mikanda duniani, nazungumzia hawa ambao wanatoa mikanda ya mchezo wa masumbwi. WBO ni moja kati ya chama cha mikanda mikubwa sana ya mchezo wa masumbwi duniani. Kwa hiyo na historia imeandikwa kwamba Hassan Mwakinyo ndio bondia pekee ambaye ameweza kutoa ubingwa wa WBO Africa. Tukiangalia tu hapo unaona jinsi gani Twaha Kasim Kiduku bado amekuwa ana sababu chache za kuweza kujilinganisha na Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo sababu ya kwanza, mashabiki walikuwa wanazungumza upande wa rekodi, na rekodi kubwa ambayo imeonekana ameitengeneza Hassan Mwakinyo ni hii ya kuweza kutoa ubingwa wa WBO Africa. Lakini pia kwenye rekodi za kawaida hususan kwenye madaraja na nyota, kwa sasa Hassan Mwakinyo ana hadhi ya nyota 3, wakati huo Twaha Kasim Kiduku ana hadhi ya nyota 2. Hassan Mwakinyo yuko kwenye nafasi ya 43 kidunia kati ya mabondia 1743, na katika taifa la Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 31 kwenye uzito wa kati, tunazungumzia division ya middle. Wakati huo Twaha Kasim Kiduku akishika nafasi ya 102 kidunia kati ya mabondia 1506 kwenye super middle. Katika taifa la Tanzania anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 20. Kwa hiyo rekodi tu kwa uchache ambazo zimewekwa zinampa nafasi kubwa ya Hassan Mwakinyo kuonekana yuko juu zaidi ya Twaha Kasim Kiduku. Sasa wengi wanasema huenda ndio sababu ya Hassan Mwakinyo kumkimbia Twaha Kasim Kiduku. Hassan Mwakinyo anataka kucheza na watu wenye hadhi kubwa zaidi. Yes, kwenye jumla ya mapambano Twaha Kasim Kiduku amecheza mapambano mengi kuliko Hassan Mwakinyo. Kiduku ana jumla ya mapambano 34 akiwa ameshinda mapambano 24, amepoteza 9 na kutoa sare pambano moja. Wakati huo Hassan Mwakinyo kwa upande wake ni bondia ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 26 akiwa ameshinda 23, amepoteza matatu huku akiwa hana sare hata moja. Kwa hiyo rekodi tu hii inaonyesha ni kubwa, na ndio watu wanasema kwamba huenda ndio sababu ya Hassan Mwakinyo kumkimbia Twaha Kasim Kiduku, kwa sababu Twaha Kasim Kiduku rekodi yake inaonekana ndogo kuliko ya Hassan Mwakinyo. Yes. Sababu ya pili ambayo wadau wameweza kuitaja kwamba huenda ikawa sababu ya Hassan Mwakinyo kumkimbia Twaha Kasim Kiduku, wanasema Mwakinyo amejipa thamani kubwa na pambano lake ukitaka lazima promota uweke mzigo wa kutosha.
Yes, kwenye fununu na sekeseke au ile tetesi ya kuwepo kwa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, of course Hassan Mwakinyo mwenyewe aliweka wazi kwamba hawezi kucheza na mtu wa ndani ya taifa la Tanzania kwa pesa ya madafu, lakini pia labda kugombania gari na vitu kama vile ambavyo mara kadhaa Hassan Mwakinyo amekuwa akizungumzia. Na kwenye pambano lake kati yake yeye na Twaha Kassim Kiduku tulishuhudia kila mmoja akizungumza kwake. Twaha Kassim Kiduku aliweka wazi kwamba yuko tayari kwa kiasi chochote, lakini kikubwa anachokitaka Twaha Kassim Kiduku anachokitaka ni kuwafurahisha mashabiki zake, ya kwamba anatamani kuona akicheza na Hassan Mwakinyo ili mashabiki zake wafurahi, kwa sababu mashabiki zake wanatamani kuona pambano hili likiwepo kati yake yeye Twaha Kassim Kiduku na Hassan Mwakinyo. Lakini pia kwa upande wa Hassan Mwakinyo alisema kwamba pesa ikiwekwa ya kutosha, tukaridhiana, tukakubaliana, mimi niko tayari kucheza na Twaha Kassim Kiduku wakati wote na popote pale. Wakati ule sasa tukawa tumeona Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye lile vuguvugu la kuwepo kwa pambano kati ya Hassan Mwakinyo na Twaha Kassim Kiduku, akawa amesema kwamba kuna mapromota ambao wanampigia simu wakiwa na uhakika ya kuwa na pesa ndogo. Kwa hiyo akasema kama unajiona una pesa ndogo usinipigie simu, kwa sababu simu zimekuwa nyingi lakini hakuna pesa yoyote ya maana ambayo inatajwa. Lakini pia tukamshuhudia Twaha Kassim Kiduku akasema kwamba kuna promota mmoja alijitokeza, alimpigia simu akasema kwamba yuko tayari kutoa milioni 250 ili aweze kucheza kati yake yeye na Hassan Mwakinyo, lakini alisikia promota akimwambia kwamba Hassan Mwakinyo hiyo pesa aliikataa. Umeona eh? Kwa hiyo tetesi nyingine ikasema kwamba kuna mmoja ametoa milioni 700, Hassan Mwakinyo ameikataa. Wengine wakafika mbali wakasema kuna mwamba mmoja tajiri kutoka Arusha alikuwa amemwaga pesa kama 1 billion, lakini Hassan Mwakinyo inasemekana alikuwa anataka bilioni 2. Kwa hiyo hii pia ikaingia kwenye sababu ya kuonekana kama Hassan Mwakinyo amemkimbia kidesign Twaha Kassim Kiduku, kwa sababu Hassan Mwakinyo anafahamu hali na uchumi wa taifa la Tanzania hususan kwenye mchezo wa masumbwi. Kwa hiyo hii ilikuwa pia sababu ambayo imezungumzwa kwamba Hassan Mwakinyo amemkimbia Twaha Kassim Kiduku. Kwa nini atake pesa nyingi kuliko mpinzani wake? Lakini hii inaingia kwenye sababu ya kusema kwamba Hassan Mwakinyo amejipa thamani kubwa ya mchezo wa masumbwi na ndio maana anataka pesa ndefu na sio pesa ya madafu. Kwa hiyo ikaonekana kama ni kitu ambacho kimekwamisha kuwepo kwa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Sababu ya tatu ambayo ilikuwa imetajwa sana kwenye maoni ya wadau wakiwa wanazungumzia kukwama kwa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, wanasema uwezo wa kupigana ulingoni. Hapa kulikuwa kuna mvutano mkubwa. Wengine wanasema kwamba Hassan Mwakinyo anamkimbia Twaha Kassim Kiduku kwa sababu anajua Twaha Kassim Kiduku ana kiwango kikubwa na atamchakaza vilivyo. Lakini kwa upande mwingine wakawa wanasema kwamba Hassan Mwakinyo amejiogopea kesi, huenda angemuua mbaba wa watu kutoka pale Morogoro. Kwa hiyo mashabiki wakawa wanabishana sana huu mvutano, na tukawa tumejaribu kusikiliza baadhi ya wachambuzi wakiweka wazi, wanasema kwamba kwa sasa inaonekana wazi kama mchezo wa Hassan Mwakinyo hususan kwenye mapambano ya hivi karibuni ameonyesha kiwango kizuri sana, tofauti na michezo kadhaa ya hivi karibuni ambayo imecheza Twaha Kassim Kiduku. Watu wakawa wamezungumzia jinsi ambavyo wamemshuhudia Hassan Mwakinyo akicheza pambano lake kuanzia mwaka jana, anazungumzia lile pambano pale Dodoma dhidi ya bondia Kuvesa Katembo. Hassan Mwakinyo anaonyesha mchezo mzuri. Tukaja kushuhudia mwaka huu 2024 Hassan Mwakinyo wakati amecheza dhidi ya bondia Elvis Ahog, bondia kutoka nchini Ghana pale New Amaan Complex, mpaka Hassan Mwakinyo anatoa ubingwa wa WBO Africa. Wanasema alionyesha mchezo mzuri, na tukamshuhudia pia pambano ambalo ameweza kutetea ubingwa wake Hassan Mwakinyo wa WBO pale dhidi ya Patrick Allotey. Naye watu wameweza kushuhudia pambano lile, wamesema kwamba Hassan Mwakinyo kwa sasa yupo kwenye fomu nzuri ya kuweza kucheza, ujuzi na maarifa makubwa akiwa ulingoni, tofauti na michezo kadhaa ambayo ameweza kuionyesha Twaha Kassim Kiduku. Twaha Kassim Kiduku tunakumbuka pambano lake ambalo amelipoteza mwaka 2023 dhidi ya bondia kutoka South Africa, namzungumzia Asemahle Wellem pale jijini Mwanza. Twaha Kassim Kiduku aliweza kupoteza lile pambano, naye alikiri kwamba hakuonyesha mchezo mzuri na ndio maana aliweza kupoteza, japo alikutana na mbondia ambaye alimzidi vitu vingi sana. Kwa hiyo Twaha Kassim Kiduku mwenyewe aliweka wazi kwamba alizidiwa.
Na Asma Haile Welem. Lakini pia tukaja kumshuhudia Twaha Kasim Kiduku alipata nafasi ya kufunga mwaka 2023 Desemba 26 dhidi ya bondia Mohamed Sebiara. Kwenye pambano hili Twaha Kasim Kiduku alishinda ubingwa wa PST, lakini naye alisema kwamba anaanza kurudi taratibu, lakini haamini kama alicheza kwa ustadi ule ambao kila mmoja alitamani kuona burudani ya ufundi kutoka kwa Twaha Kasim Kiduku, mpaka ikafika wakati mashabiki zake na baadhi ya watu wakawa wanamlaumu wakitamani kuona akibadili mwalimu ili aweze kupewa mbinu mpya akiwa ulingoni. Tukamshuhudia akicheza mwaka huu pambano moja, nakumbuka pambano lile la mwezi wa 4 ambapo alikutana na bondia kutoka India pale Tanzanite Hall Morogoro. Twaha Kasim Kiduku alishinda lile pambano, lakini bado mashabiki zake hawakukufurahi kuona ufundi ambao ameonyesha Twaha Kasim Kiduku. Kwa hiyo walikuwa wanatamani kuona arudi kwenye kiwango kizuri ili aweze kuja kukutana na Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo sasa wengi wakasema kwamba huenda Hassan Mwakinyo amemkimbia Twaha Kasim Kiduku kwa kuogopa atamdhalilisha star mwenzie. Naam. Sababu nyingine ambayo ilitajwa sana kwenye maoni ya wadau wakizungumza namna ambavyo Hassan Mwakinyo ameweza kumkimbia Twaha Kasim Kiduku, walisema kwamba tabia za mashabiki ndizo ambazo zimeweza kulipeperusha hili pambano. Unajua, wakati ule pambano linashika kasi kuzungumzwa sana, mashabiki wa Hassan Mwakinyo walionekana kumkatalia Hassan Mwakinyo kucheza na Twaha Kasim Kiduku, mpaka ikafika wakati Hassan Mwakinyo akaweka wazi kusema kwamba kama pambano litakuwepo kati yake yeye na Twaha Kasim Kiduku, basi alitoa wiki mbili ili aweze kusain, na kama itashindikana basi atarudi kwenye ratiba ya kutetea ubingwa wake wa WBO Africa. Kwa hiyo mashabiki wengi wakasema kwamba ni heri ukaangalia rekodi kubwa ya kucheza na bondia kutoka nje ya taifa la Tanzania ili uweze kutetea ubingwa wako wa WBO na sio kuangalia tetesi za wewe kutaka kucheza na Twaha Kasim Kiduku. Kwa hiyo mashabiki pia nao waliweza kuongeza kasi ya kumshawishi Hassan Mwakinyo asikubali kucheza na Twaha Kasim Kiduku. Hizi pia zilikuwa sababu ambazo zikitajwa sana kwenye maoni mbalimbali kupeperuka kwa hili pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Japo kwa sasa mashabiki wanatamani kuona hawa wakali wawili wakirudi tena ulingoni kucheza, kwa sababu ratiba ambayo aliiweka wazi Hassan Mwakinyo baada ya kila kitu kukamilika, mnawaambiaje mabondia wenu warudi ulingoni au waweze kupotezea? Na sababu ya tano ambayo ilikuwa imetajwa na mashabiki, wanasema kwamba katika kujielewa na lifestyle, marafiki, lakini pia mipango ya kuona kesho unakuwa wapi, mashabiki walichambua tabia za mabondia wote wawili, wakasema kwamba Hassan Mwakinyo ni moja kati ya bondia ambayo inaonekana kama ana maono makubwa kuliko Twaha Kasim Kiduku. Mimi hapa nadhani nisitoe comment yoyote, tuachie mashabiki, na mashabiki ndio wao waliweza kuzungumza hizi sababu. Anasema lifestyle ya Hassan Mwakinyo inaonyesha wazi kama ni mtu ambaye anaishi nje ya ardhi ya Tanzania, hasa hasa ukiangalia muonekano kwenye mavazi na vitu vingine. Lakini tofauti na Twaha Kasim Kiduku, anasema wakati mwingine anaenda kujishughulisha kwenye shughuli za kijamii. Na tulishuhudia siku za hivi karibuni Twaha Kasim Kiduku alituwekea video akiwa na mama yake akiwa anatoka shamba anarudi naye nyumbani. Wengi wakasema kwamba huenda lifestyle pia ya Twaha Kasim Kiduku inamfanya Hassan Mwakinyo asikubali kucheza na Twaha Kasim Kiduku. Yes. Je, kwa hizi sababu ambazo nimekusogezea hapa kutokana na uchambuzi wa maoni ya wadau, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Lakini hizi zimekaa kama sababu tano za Hassan Mwakinyo kumkimbia Twaha Kasim Kiduku. Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.